Ila hata ukitaka kwenda nao nitakupa tu, kesho utanirudishia.
Asante sana jamani kwa ukarimu wako. Samahani, kuna kitu nilitaka nikuulize mara moja.
Wewe uliza tu dada, usijali.
Ningependa kujua historia ya maisha yako kwa ufupi tu jamani.
Historia yangu. Ya dada, ujue historia yangu yani ni ngumu kiasi kwamba sijui hata nianzie wapi.
Wewe niambie tu.
Ila naweza kuna kitu hapa nikakwambia. Unajua dada, kuna watu wamezaliwa katika matope na wengine katika maua. Sasa mimi dada yangu nimezaliwa katika matope, na ndio maana nafanya kazi kama hii ili mradi tu nipate kidogo japo cha halali. Na laiti ningezaliwa kwenye maua, pengine maisha yangu yangekuwa mazuri kuliko haya.
Usijali, Mwenyezi Mungu atasikia kilio chako, we mtumainie tu. Yeye ndo mfumbuzi wa yote.
Kiukweli mimi namwamini Mungu na naisubiria sana hiyo siku ifike ili na mimi kilio changu kisikike.
Usijali, hiyo siku ipo njiani. Mi nafanya kukutia moyo, lakini Mwenyezi Mungu atakubariki.
Dada, sijakuchafua lakini.
Hata hujanichafua kakaangu, we ni mtu mwema, umenisaidia kunirudishia almasi zangu.
Dada, mimi nishasahau kama nilikusaidia.
Usijali, Mwenyezi Mungu atakulipa. Ila unajua nini, kesho muda kama huu nitakuja hapa ofisini kwako kwa ajili ya mazungumzo zaidi.
Okay. Okay, karibu dada, saa yoyote muda wowote utanikuta.
Okay, sawa. Jamani, huyu mkaka mkalimu.
Da, huyu mdada angepoteza almasi zake huyu. Hapa sasa nikaziuze hizi almasi, ila mbona kama feki hizi almasi zenyewe kweli hizi?
Hizo almasi ni feki.
Ehe, we mpumbavu, kwa nini unige almasi feki kwanza? Kwa hiyo nataka mimi niende kwa Sonala nionekane mimi nauza vitu feki?
Nimekupa, umeniibia. Wewe umekuta vitu katika kiatu changu umeshindwa kunirudishia. Una utu wewe. Wewe unaonekana roho yako ndo ipo hivyo hivyo. Sasa nasemaje? Hizo almasi ni feki.
Kelele bwana wewe. Hata kwa wewe kuweza. Yaani mimi nikute almasi afu niziache. Huo si umaskini huo? Yaani mimi nipishane na utajiri? Mimi siwezi. Ndio maana nikazichukua. Mimi nimetumia akili.
Kwa
Wewe ukajiona una akili kunizidi mimi. Sasa usichojua wewe ni mpumbavu na utakufa maskini nakwambia. Utashona viatu mpaka uombe po. Utashona hadi ndala za chooni nakwambia.
hata kelele
Kama si ndo kazi yangu. Kelele we, na usichojua nilikuwa nakupima ili nijue roho yako. Laiti ungerudisha hizo almasi ungepata kitu kikubwa cha kubadilisha maisha yako. Uwe sister unanipima mimi, sasa ngoja nikupige.
nani
Ni umpige. Yaani baada ucheze mwenyewe afu umpige, hiyo roho yako mbaya. Wewe unachukuaje vitu vya wateja alafu rudishe? Na wewe si ndo wale wale au kwa vile ajaja kwako. Sasa usichojua kwangu alikuja na mimi nikamrudishia. Mimi sina roho kama yako. Hizo tamaa zitakuponza wewe.
Kuna nini tena?
Umechezea bahati sana wewe. Yaani huyu dada alikuja kubadilisha maisha yako.
Kubadilisha
Kubadilisha maisha yangu kaja kunijaribu. Wewe ndo akili zako zinavyokutuma, ila sisi ndo tunajua hivyo.
wale washona viatu
Wenzangu wanagombana kisa nini? Alafu msichojua mi kazi sijaanza kufanya leo, mi wa kitambo na siku sio nyingi naenda kuwa bosi.
Kwa roho yako huwezi kuwa bosi, huwezi kuwa bosi nakwambia. Wewe una roho mbaya na usichokijua umechezea bahati.
Yaani wewe una roho mbaya mwanangu. Yaani mimi na wewe wapinzani katika biashara, lakini wewe umezidi. Yaani wewe mteja anakuja ofisini kwako amekuamini alafu unashindwa.